Bwana, baada ya kumalizika kwa mchezo wa nusu fainali ya pili kati ya Young Africans dhidi ya Singida Big Stars na Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na Fiston Kalala Mayele. Tumempata shabiki wa klabu ya Young Africans ambaye ameshuhudia mchezo huu. Bwana, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Vipi hali? Mchezo umeuona na Fiston Mayele ndo ameamua mchezo. Unazungumziaje mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu wachezaji naye tuliowaweka kwa leo walikuwa sio zile kikosi cha kwanza, lakini tumefanya sabu kipindi cha pili. Mayele amefunga, kwa hiyo tumeshinda, tunaenda fainali.
Kule fainali Azam FC wanawasubiri, na Azam kule kuna mtu anaitwa Abdul Hamis Suleiman Sopu ambaye msimu uliopita kwenye fainali ya FA kama hii aliwafunga mabao matatu kule mkoani Arusha. Unazungumziaje mchezo wa fainali?
Naikumbuka hiyo mechi, nilikumbuka na mimi pia nilikuwepo uwanjani, lakini pia Sopu tushapata dawa yake, kwa hiyo tutamdhibiti na fainali tutachukua, lakini pia tutachukua na CAF Champion, lakini pia tutachukua hiyo Kombe la shirikisho barani Afrika tutachukua.
Kombe la shirikisho. Kwa namna ambavyo uliangalia mchezo, Yanga wameshindwa kupata goli katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wakafanikiwa kupata bao moja. Unadhani labda kitu gani hasa ambacho kiliwakwamisha Yanga kuweza kupata ushindi mapema?
Kipindi cha kwanza mwalimu alianza na zile kina Faridi Musa pale, ameanza na Faridi Musa, lakini Faridi Musa naye pia mimi niliona hakuwa mzuri sana, lakini pia alipokuja kufanya sabu pia hata Aziz Ki alikuwa leo hayupo mchezoni kabisa, umeona eh? Alafu Clement Mzize naye leo alikuwa mzito. Mwalimu alipofanya sabu tumepata matokeo, tunamshukuru Mungu.
Kitu gani hasa ambacho kimekuvutia kwenye mchezo wa leo?
Mchezo wa leo mimi Mayele tu kanivutia kwa sababu alivyoingia tu au mwalimu kufanya sabu mimi kilichonivutia kwanza niseme ni kocha. Kocha alipofanya sabu mambo yakawa mazuri. Tunamshukuru Mungu.
Mmeshachukua ubingwa wa ligi kuu na sasa mko fainali na mko fainali pia nyingine ya kombe la shirikisho. Unadhani hasa ubora wa Yanga msimu huu umekuwa wapi hasa kuanzia mwanzo wa msimu mpaka hapa mlipofikia?
Mimi nasema Yanga, kwani Yanga kila kitu kuanzia benchi la ufundi, yani Yanga ni bora. Yanga ni bora kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, yani kocha anaweza hangaiki kutafuta wachezaji, yani anachukua jezi anatupa, atakayenyakua mwenzio anachukua, yani anaingia uwanjani kabisa yani. Yanga ni bora kuliko. Yanga ni bora kuliko.
Tumeona Dennis Nkane baada ya kutoka majeruhi leo amerejea uwanjani na amecheza kwa muda kidogo. Unazungumziaje kiwango cha Dennis Nkane kwenye mechi ya leo?
Dennis Nkane kwanza mimi yule dogo namkubali. Yule dogo yuko vizuri. Lakini pia yule dogo ana kwanza yuko na Mayele sana sana. Mayele anampenda yule dogo. Si unaona hata wakati anacheza ana Mayele kampasia assist pale, lakini alipaisha kidogo. Lakini yule dogo yuko vizuri. Yule dogo yani akicheza na Mayele, Mayele anampenda yule dogo. Kwa hiyo yule dogo hata akikaa na Mayele, yani mambo gudi. Gudi kabisa babu.
Neno la mwisho la kuambia mashabiki.
Neno la mwisho mimi nasema wananchi sasa hivi tuko juu, tuko juu zaidi na tuko kileleni na tunataka tuchukue kombe la CAF.
Jiandae kunyanyua kombe la CAF.
Basi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.